Kama ninavyosema siku zote kwamba wadada tumewatengenezea platform, wadada ambao hamna kipato, wadada ambao mko katika mazingira magumu ya kiuchumi, wadada ambao mnatafuta pa kuanzia, tumewatengenezea, tumewabunia hii program nzuri kabisa ambayo inawapa kipato cha kuridhisha, inawaelekeza namna ya kwenda kufanya kazi ili muweze kufanikiwa, kwa sababu anayefanya hiyo kazi na yeye amepita kwenye hizo kazi. Kwa hiyo hakuna nisichokijua, changamoto za kazi za ndani nazijua, lakini ukweli ni kwamba kila unayemuona amefika juu na yeye alipitia changamoto. Kila watu wanatofautiana, changamoto zinatofautiana, lakini kitu kinachoitwa changamoto, yani inawezekana hata unazopitia wewe sasa hivi ni nyepesi, kwa sababu kama mimi wakati nafanya kazi mshahara wenyewe ulikuwa mdogo sana, kazi zilikuwa nyingi sana, kitu ambacho kwa sasa sisi tumejitahidi sana kuwasaidia wadada. Mnapata mishahara ya kuridhisha, lakini majukumu nayo tunawashauri mabosi ambao wana majukumu mengi waweke wadada wawili watatu. Sasa hivi kukuta nyumba ina wadada wawili watatu ni kawaida, okay? Na zile ambazo wadada wako mmoja, tunajaribu kuambia mabosi kwamba wawapunguzie majukumu, lakini kikubwa zaidi ni hii miongozo ikusaidie wewe na wewe siku moja ufike unakoona wenzako tumefika. Mimi kufika kutoka dada wa kazi kufika nilipo, maanake kuna vitu ninavijua, kuna vitu nimevipitia mpaka nimefika mahali nilipo. Kwa hiyo kama utanisikiliza itakusaidia, kwa sababu na wewe ni rahisi sana na wewe kufika sehemu ambayo unatamani kufika siku moja, lakini hutafika tu ukiwa ukiwa umerelax vile unavyotaka wewe. Hapana, lazima upite kwenye changamoto. Ili dhahabu ing'ae lazima ipite kwenye moto. Yeah. So naomba sasa wale ambao mnaona content ambazo tuna share, kwanza zinatutofautisha sisi Wadada Center, vision tulionayo, malengo tulionayo, tunayotamani kuyafikia, namna ambavyo tunatamani kubadilisha sekta ya kazi za nyumbani, lakini sasa na wale watu ambao wao wanatoka kwenye jamii zao, wadada wamelelewa kwenye familia zao, mila na tamaduni mbalimbali kama hizo za kushindana na mabosi wao, kutokutaka kufanya kazi vile wanavyoelekezwa na waajiri wao. Kwanza hawajasomea, sio training walizopata, sio culture ambazo wamekuwa nazo. Kwa hiyo jinsi walivyo ni mitazamo waliokuwa nayo kwenye familia zao, kwenye jamii zao, wanahitaji training. Ndio maana niliwaambia jamani, nao karibuni kwenye training, transformation za training ambazo zitawasaidia wadada kutransform kuweza kuwa wafanyakazi, kukaa katika namna ya ufanyaji wa kazi. Kufanya kazi kwa ubora haimaanishi kwamba mpaka ufike chuo kikuu. No, unaweza ukajipa training za kukusaidia wewe mwenyewe kujiboresha kama kweli una intention ya kufanikiwa kufika mbali. Mimi unavyoniona hapa, mimi bado ni mwanafunzi. Ni mwanafunzi katika kila changamoto unazokutana nazo kwenye maisha, lakini pia ni mwanafunzi, nasoma sana. Nasoma sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ninaendelea kujitransform, naendelea kutransform tabia zangu, naendelea kutransform utendaji wangu wa kazi, naendelea kutransform maisha yangu kwa ujumla. Kwa hiyo lazima upate maarifa kila siku, na ndio maana neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Sasa wadada, mnakuja na matabia yenu ambayo mmelelewa nayo huko nyumbani, ambayo hayahusiani na ufanyaji wa kazi kwa weledi. Nyingi ni tabia za kutembea na wanaume, kutafuta pesa kupitia wanaume, na ndio maana wewe kulala na mume wa mtu kwako ni kitu kidogo. Unapofika kwenye nyumba ya bosi wako, badala ya kukaa kikazi unakaa kimitego mitego. Why? Kwa sababu hicho ndio kitu kiko ndani yako. Yaani unajua ili nifanikiwe lazima mwanaume anipe hela. Either ni huyu mume wa mtu tayari bosi wangu namfanyia kazi, au kama ni bodaboda atapita hivi, au mwanaume gani apita hivi. Yaani wewe hicho kitu kiko kichwani kwako. Sasa navyosema nafanya coaching ni hizo transformation ambazo nataka niwasaidie mtoe hayo mliolelewa nayo ambayo hayafanyi kazi wala hayawezi kuwasaidia. Kama unavyosikia wenzenu wakina dada Sambusa huko na wengine wengine wanaokuja wana watoto tayari. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu tumelelewa nacho kwamba mwanamke mafanikio yako kwa mwanaume. Kabla hujajipanga unakimbilia kwa mwanaume. Ukishapatwa majukumu ya kutosha, una watoto, huna kazi, huna biashara, ndio akili sasa unalazimika sasa kwenda kufanya kazi. Na hao ndio aina wadada wengi wanaokuja hapa. Na ndio maana wazazi sasa, wazazi mabosi, moja ya training zangu kwa kweli, hawa wadada kama tutaweza kuwa transform ni wachache, yani sio wengi, lakini tukitaka transformation ya ukweli, watoto wetu hawa Tunawapeleka kwenye hizi shule na kuhakikishia kama tusipohakikisha tunapanda mbegu sahihi ya kuondoa zile fikra za kuamini watoto wa kike mafanikio yako kwa wanaume, bado hili tatizo litaendelea. Utamsomesha mtoto wako, atarudi nyumbani siku tu ana mimba. Yaani ile spirit ya kusema atafute, afanye kazi, afanye kazi halali, apate kipato cha halali, hiyo lazima tupande mbegu. Na hiyo ndio ukiona hichi kitabu changu ambacho nasema kwa kweli hii ni zaidi ya shule ya mkoloni, ni zaidi ya degree ambazo watu wamejifunza na wako mtaani na wanarudi kule kule kwenye maisha yale yale ya utegemezi. Anatafuta bwana aolewe, na mtu huyo kasomeshwa vizuri tu, kamaliza sijui degree gani huko. Kwa hiyo hiyo degree why haijaweza kubadilisha maisha yake. Mimi my life experience, uzoefu wa maisha yangu, ushuhuda wa maisha yangu ni transformation tosha kwa binti yoyote ambaye atakubali kusikiliza ushauri wangu wa namna yeye anavyoweza kutransform maisha yake, kubadilisha maisha yake. Hakuna serikali au sijui mzazi au nani anayeweza kubadilisha maisha yako. Lazima mtoto mwenyewe, kijana mwenyewe wa kike na wa kiume, ye mwenyewe akubali, yani ingie ndani ya kichwa chake mbegu inayosema kwamba maendeleo ni mimi. Maendeleo ni mimi. Mimi ndio nitakayebadilisha maisha yangu. Kwa hiyo ili nibadilishe maisha yangu lazima nipate knowledge ambazo ni sahihi, ambazo knowledge sahihi kama ninavyosema siku zote zinatoka kwenye neno la Mungu. Kila unachojifunza uhakikishe kabisa umekirefine na neno la Mungu, kiko proper, ndio uende nacho. Kwa hiyo pia hiyo ndio focus yangu kwamba ili tuweze kujenga kizazi kinachokuja tupande mbegu sahihi kutoka kwa watoto wetu ili waweze sasa kuondoa huu mfumo wa utegemezi ambao wadada wengi ndio vitu tunavyoviona. Mabosi wengi mnavyolalamika, wadada hawataki kufanya kazi, hawataki kuelekezwa, wananuna, wanani. Hiyo ndio culture. Ni culture ambayo wametoka nayo huko. Sasa mpaka yule ambaye yuko radhi kutoa huo ujinga huo ambao wamelelewa nao, na mimi na ujinga mwingi tu naendelea kujifunza kila siku kwa ajili ya kuendelea kutoa yale ambayo tulikuwa tumekuzwa nayo, mila na tamaduni na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa lazima uwe ni mtu wa kujifunza kila siku. Ukisikiliza mafundisho yangu wadada, nawaambia kila siku ni siku ya kujifunza. Unaenda kwa bosi wako, kaa mkao wa kujifunza. Viko vitu vingi anavifahamu, kubali kuwa kukutrain. Lakini unakuta dada anafika hataki kufundishwa, yeye akiona bosi anafanya kazi anakimbilia huku. Why? Kwa sababu ndani yake ni ile hamu na shauku ya kusema nimekuja hapa nimsaidie bosi wangu majukumu. Kwa hiyo chochote anachokifanya lazima mimi nijifunze ili sasa nianze kumsaidia. Hicho kitu hakipo. Hakipo. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, muwape training hawa wadada wenu mnaowabeba huko, badala ya kuendelea kuwalalamikia, waingizeni kwenye training. Mimi nafanya coaching program za transformation waweze kuwa wadada bora wanaotoa huduma. Na wadada pia, unataka kuwa dada bora, unataka kuwa superwoman, unataka kuwa super dada, unataka kuwa mwanamke mwenye maendeleo, jielimishe. Jielimishe vitu vya maana. Toa ujinga ambao umelelewa nao kutoka kwenye hizo mila. Unaamini tu utafanikiwa kupitia wanaume. Sio kweli. Unaweka nguvu kubwa sana kwa wanaume kuliko nguvu kubwa kwa bosi wako. Mwanaume uko tayari kumfanyia chochote mpaka vitu ambavyo vinaenda kinyume na neno la Mungu. Uko tayari kufanya, wala hulalamiki. Kwa nini? Kwa sababu tu unataka mwanaume akuendeshee maisha yako. Kwa nini usitumie hiyo energy kwa bosi wako? Bosi wako atakulipa kipato ambacho utatumia tena kitakuwa ni kikubwa zaidi kutoka kwa huyo kwa mwanaume, na utakuwa na uamuzi, utakuwa na power, utakuwa na uwezo wa kuamua aina ya maisha unayotaka kuishi. Okay. Anyway, nimalizie tu hii video kwa kusema jamani, mimi niko hapa kwa ajili ya kuwasaidia transformation. Nilishafanya kazi za nyumbani, nimemaliza. Mungu ameniinua kwenye level hii ya juu ya kuwasaidia sasa, kuwa consult, kuwapa ushauri, kuwapa maelekezo, kuwafundisha. Hapo ndipo nilipo. Okay? Kwamba sasa na manage, kwamba nawaelekeza, nendeni mkafanye hivi, fanyeni hivi, mtafanikiwa hivi, fanyeni hivi, mfanikiwe hivi. Sasa jamani, kwenye hizo consultation, kwenye hizo coaching, kwenye hizo training, karibuni, karibuni sana. Mimi niko hapa sasa, niko tayari na nimejiandaa, ni kwa muda mrefu sana kwa kutumia uzoefu wa maisha yangu, wala sio porojo. Yeah?